Ni siku ya Tuesday. Leo tunaangazia masuala na biashara, na nikaamua katika Maisha Biashara sasa, wacha tulete watu ambao wanafanya hizi biashara ndani ya studio watueleze mazingira yakoje, what are they doing different and wana succeed katika business environment, eh? Na leo niko na rafiki yangu anaitwa Bwana Robert, amesafiri all the way kutoka kule sehemu za Mombasa, atatueleza biashara yake ni gani, Mombasa kuko namna gani, awesome stuff, eh? Robert, karibu sana.
Asante sana Ann.
Uko mzima wa afya?
Niko mzima, Mungu amenijalia, nashukuru.
Karibu sana.
Shukran.
Ona vile ambavyo nimekaribia kipaza sauti kinakuhitaji ukaribie vivyo hivyo, tupate kunasa sauti yako vizuri.
Naona. Hapo sawa?
Hapo sawa sawa.
Shukran sana.
Unaweza kuinua juu kidogo ili usiweze kuinama sana. You need to be very comfortable. Yes, eh? And then you pull in a bit, eh? Awesome.
Hapo sawa.
Karibu sana Robert. Mombasa kukoje?
Mombasa ni kwema, joto ni jingi, kulala shida.
Kulala shida.
Lakini ndio starehe zetu hizo.
I know.
Yes.
Lakini sasa hata Mombasa kukinyesha jamani, hata kukiwa na mvua bado kuna baridi. Kwa, I mean, hakuna, bado kuna joto.
Kwa wenyeji kuna msimu wanasema kuna baridi, lakini wewe mtu wa bara ukija katika hilo baridi la wapwani, wewe bado utahisi joto. Kwa hivyo tumezoea.
Karibu sana.
Shukran.
Wajua nimeshtuka mtu wa Mombasa kuja amenyonga tai hapa ndani ya studio, niko zile nilikuwa natarajia mtu ambaye amekuja amevalia kikoi. Welcome.
Weather yenu hairuhusu kikoi jamani.
I know.
Nilipigwa na baridi kali jana usiku.
Beautiful.
Nikasema nitatafuta tai, suti nivae vizuri. Kisha pia mbwembwe za pale langoni, unaweza pita mahali uambiwe kama hujavaa nadhifu huwezi ingia hapa. Kwa hivyo nimejipanga.
Ni ukweli. Karibu sana Robert.
Shukran.
Wewe ni mfanya biashara Robert, wa biashara ambazo zinaitwa Airbnb, si ndio?
Yes.
Na mi najua kuna watu ambao hawaelewi Airbnbs ni biashara gani and all that. Eh? What is that business all about?
We start by defining the name Airbnb. Why Airbnb? Air stands for air. Then B and B means bed and breakfast. Na ni mfumo fulani wa kuweka watu ama kuhifadhi watu mbadala wa hoteli. Mtu anaweza kaja, it's a family setup. Anapata kuna nyumba kulingana na wingi wa watu, mtu mmoja, wawili, mpaka watu zaidi ya 10. Ni nyumba ambapo anahisi yuko nyumbani. Anaweza akajipikia, ana nyumba iko na sebuleni, mahali pa kuketi. Wanaweza wakajioshea nguo zao, wakaanika. Kwa hivyo zile starehe za hoteli ambapo ni room moja tu na kitanda, then mkitaka kila kitu mnaenda kwa mkahawa wenyewe. Airbnb nakwambia we have a home for you. Kwa hivyo away from home bado uko nyumbani. Yes.
Lakini sasa mbona mtu atoke kwa nyumba yake jamani aende akajipikie? Why would you do that, Robert?
Ni swali nzuri hilo. Sasa ni vile unavyotaka. Katika vile vyumba waweza ukaamua utajipikia ama waweza ukatuitisha wataka mpishi akupikie. Lakini kile ambacho Airbnb inafanya tofauti na hoteli ni kwamba kwa gharama ya chini wewe na watu wako ama family ama corporate mnaweza mkatumia hela kidogo kuweza kufanikisha holiday yenu ama mkutano wenu. Yes.
Beautiful. Tukizungumzia kuhusu biashara ya Airbnbs Robert, you are at a better place to tell us much about it. Eh? Na nimeshangaa kwamba hii biashara ulifungua baada ya COVID-19 because at that time watalii ambao walikuwa wanaja Africa and specifically Kenya, tunajua kwamba ni kituo muhimu sana kwa watalii, idadi ilipungua, actually they were non-existent, na watu katika biashara za hoteli, utalii wakalia sana, but for you ulichukua advantage at that particular time ukaanza biashara yako. Why is that so?
Kila janga liko na positivity and negativity. So it depends with your viewpoint. Wakati COVID ilikuja ilileta shida katika sekta nyingi. Hata nafikiri hapa katika studio zenu pia kulikuwa na matatizo fulani, labda mngeweza kukutana. Lakini hamkufunga vyombo vya habari.
Ni ukweli.
Mlikuwa bado mnaturipotia.
We became innovative.
Kwa hivyo hoteli nyingi zilifungwa, lakini naweza nikakuhakikishia Airbnb nyingi hazikufungwa. Kwa sababu kwanza nimekuambia ni mfumo wa kinyumbani. Watu hawakukosa kuishi katika nyumba zao, waliishi. Ama watu walitoka nyumbani.
Watu waliishi.
So Airbnb unapokuja kuchukua, it's a family setup. Wanasema badala ya kukaa kwa hoteli nitangamane na watu siwaelewi, afadhali nichukue Airbnb ambapo nitakuwa mimi na familia yangu. Kwa hivyo bado ako katika mandhari ya kinyumbani. Jambo la pili, biashara lazima iendelee. Kwa sababu ndani ya hiyo COVID watu wanataka kuishi, bado watu wanataka kukula. Kwa hivyo lazima ulete mtazamo ambao utasaidia mtu Kuhisi kwamba maisha yake yako protected na bado anaweza akafurahia vacation yake. Kwa hivyo immediately after COVID kuwa waived kwamba watu wanaweza resume their business, I was among the few Kenyans wenye tulisema wacha tufanye hivi biashara tukizingatia mikakati iliyowekwa na Wizara ya Afya. Yes.
Na sasa hii biashara ya Airbnb inanoga sana sana katika maeneo ya pwani kwa sababu hapo ndio utalii upo sana sana, and that is why ulianzisha kule sehemu za Mombasa, sio? Hebu tueleze safari yako, my friend, safari yako ilikuwaje kutoka ile biashara ya kwanza pale Mombasa, sijui Shanzu, right now I understand uko na biashara zingine kule sehemu za Malindi. How did it start?
It started like any other business. Unapotaka kufanya biashara kuna mambo kadhaa lazima uyazingatie. Ujue kwanza capital inakugharimu nini. Uzuri wa biashara ya Airbnb sio kitu ambacho utasema nitaweka vitu kama vya duka vitakavyoharibika ama nitalima shamba kukuwe na kiangazi, vyakula vinyauke. Hapana. Hii biashara ni upate nyumba ambayo unajua ni nzuri, kwa sababu upende usipende watu watasafiri. Mimi nimesafiri kutoka Mombasa na sijalala kwa watu wangu, nimelala kwa hoteli. Kwa hivyo safari zipo na watu wanakuja timely, wafanye shughuli zao timely.
And they pay.
And they pay. Especially when the service is good. People will always pay. Kwa hivyo nilizingatia mahali ambapo pako strategic, ambapo nitaweka nyumba, kisha baada ya kuweka nyumba, marketing is very important. Kisha uelewe Kenya maisha ni magumu na vitu mingi tunafanya kupitia pesa za mkopo.
Pesa za mkopo, maloni hapa na pale.
Hapa na pale. Usituone hizi suti, ni mikopo hii. Ni mikopo hii. So Kenya inadaiwa, sisi pia tunadaiwa kivyetu.
I know. Hata magari kwa barabara, people drive cars on loans.
Magari kwa barabara.
Yes.
Yes. Kwa hivyo unapochukua mtaji wa loan lazima uwe umeassess biashara yako unaenda kuifanya namna gani. So mimi nilipata mtaji, niliapply nikajua napata mtaji wa hela fulani, kisha nikaangalia nyumba ninayotaka ni ipi, inakaa namna gani, who will be my marketer, market kivipi. Na hakika nilipoanza kulikuwa na changamoto za hapa na pale zilikuwepo. Kuna wakati unakosa wateja ama pia unapata mteja anakuja na kudisappoint, anakwambia, "Ah, this is not what I was expecting." Na ujue labda amekupatia upfront payment.
Picha ni tofauti ama ni zile picha ambazo tunaona kwamba katika sehemu zingine picha ni tofauti, lakini ukienda kwa ground mambo tofauti, Robert.
Watu wengi hufanya hivyo. Mimi picha zangu haziko edited. Nimepiga na simu. In fact naweza nikasema my phone is of low quality when it comes to camera. So the moment mteja atapenda hiyo nyumba, I am convinced kama alipenda kupitia kwa picha, atakapokuja atapenda zaidi.
All right.
Lakini watu wengi hufanya makosa, wanapiga picha za kisasa, ana edit, anaweka vitu ambazo haziko. So unapofika kwa ground, ground ni different.
Ni ukweli.
So mteja anakwambia, "Hapana, this is not what I booked."
It is true.
Yeah, na hata ukiangalia picha comparison, they're very different. Kwa hivyo mimi huchukua picha na simu na naziweka hivyo hivyo bila kuedit. If you will like what you have seen, I'm 100% convinced on the ground utapenda.
All right.
Yes.
Hebu tuzungumzie kitu kidogo ambacho watu ambao wanafanya biashara wanasema, Robert, kwamba before uanze biashara there has to be a need, ile need ambayo una feel kama mfanya biashara, na ni vizuri uweze kufanya kitu ambacho wanaita market research. Eh? Hii market research yako, is it that you go kwa ground unaanza kuuliza watu? How did you do yours, eh, when you starting the Airbnbs to get to know there is a need that you need to fill?
Personally, I do things differently. And huwa siamini katika wengi wape. I have my different approach. Mimi hakuna mtu unapoenda kuanzisha kuuza nguo, sidhani kama kuna mtu amekwambia nataka nguo. Haujaona watu wakitembea uchi. But unasema wacha niweke duka la nguo.
Ni ukweli.
That is faith. Imani. Imani kwamba nitakapoleta kitu nitakiuza. Mtu aliyetuletea Safaricom hakuja kutuuliza kama tunataka simu.
Ni ukweli.
But tuliona kwa magazeti kuna simu zinakuja. In fact, it was like a new story ambayo hatuelewi vipi vipi. But alikuja na confidence, akaweka. I remember buying my line at 1500. Saizi Those days.
Those days, eh?
Saizi nauzwa 50.
50 shillings.
In fact, it's free. Kwa hivyo unapotaka kufanya biashara jiulize wewe mwenyewe kwanza, lengo lako ni nini?
Aha. Your objective.
Waweza kufanya ground marketing and survey ikakufeli. That's why utaona mtu amefungua chemist leo, kesho ameifunga. Amefungua hoteli leo, kesho amefunga. Kwa sababu yeye aliangalia ni nini watu wanataka. And people come up with a different opinion every day. So it's you to convince yourself that I want to do this thing. And then number two, why do you want to do it?
Why do you want to? Because I want to make money. Unataka uomoke by February, uomoke kabisa.
And there are many ways unaweza ukaomoka. But why Airbnb?
Why Airbnb?
Number one, nilipenda Airbnb kwa sababu risk zake ni kidogo. Once nyumba nimeset, nimeweka viti, nimeifurnish vizuri.
Sitakuwa na another inputs on monthly basis. Hapana. In fact, when you take a house from me, kuna agreements tunafanya. If it's a short term, one day, 2 days, I'll pay electricity. But if you want it for a week and beyond, siwezi control how you'll use AC, whether you want to bake in that house. I can't control you. So nitakwambia I'll give you a start of token. Ukimaliza, I'll give you the account. So utajiendeleza. Kwa hivyo expense kutoka kwangu hakuna ile mingi. Kuna tu ile najua every month yafaa nilipe service charge, yafaa nilipe wifi, yafaa nifanye hivi. So that kind of business ili motivate.
Na kuosha, hauna manager, pengine mtu ambaye anakuja naosha weekly?
Niko na watu wanafanya kazi. Niko na ladies who are working, wanafanya housekeeping ambao nawalipa salary. But that one is obvious that someone has to clean the house. Compare to a shop, umechukua mikate 20, wateja wamekuja wamechukua mikate mitatu. Inaharibika mikate 17, unapeleka wapi?
It is.
Maziwa yameharibika, unapeleka wapi? So niliangalia biashara ambayo it doesn't have perishable goods. My house, mgeni asipolala, it's intact. And then when season comes, I will make sure nimecompensate what I lost during off season. Yes.
All right. Biashara ya Airbnb, karibu nikuite Leonard. Eh? Biashara ya Airbnb, is it seasonal? Kwamba tukifika mwezi wa Januari, February, March kidogo watu hawapo, lakini sasa tukifika miezi ya Oktoba, Novemba, Disemba simu zinakiriza hazinyamazi?
Yes, hata sasa nime switch off my phone sababu tungesumbuana kidogo. Hii biashara iko na peak na off peak. Sasa miezi, the moment shule zimefungwa, watu wanataka kwenda vacation, utapata simu ni nyingi, demand iko juu, and we use that opportunity to hike the prices. You can pay even four times higher.
The same house.
The same house. In fact, mtu alibook nyumba in February, nikampatia na 8,000. Saizi ananipigia simu anasema, "Ile nyumba yangu iko?" Naambia, "Nyumba yako iko kabisa. So nikuwekee pesa?" Naambia weka, anaweka kama 24,000.
What?
Kwa akili yake anasema amelipa 3 days.
Na amelipa.
But mimi namwambia, "Thank you for the deposit. That's one night deposit."
What are you telling me, bana?
Yes, anaambia, "But I paid 8000." Mbea, "Hapana, hii sasa tuko season."
Tuko season tofauti.
Yeah, then akislack for the next 2 hours, akipiga namwambia nyumba imeenda. Yes.
Kwa sababu wateja ni wengi, huu ndio msimu.
Demand iko juu. Ndio msimu. Then kuna ile miezi ambayo tunasema dry spell ya biashara. Yani una lower your price mpaka 5,000.
Unabembeleza watu pale, jamani njooni.
Nitawapatia maji ya bure, nitafanya nini?
Wifi ipo.
Sababu mnapata mko nyumba kama 100, wote mnataka wateja, na kwa gate wanaingia wateja wawili ama watatu.
In a day.
So yes. So mwenye atabet vizuri atawachukua. But again, what we call PR is very important. In this business, you can have the best house ever, but if you relate with people like all you care for is money, utakaa na nyumba yako.
Ukisema PR, my dear, unamaanisha nini? What is PR for you? Because ukienda kwa mtu mwingine atakwambia PR ni simu ikipigwa, anasema hello, anachukua, anasikiza. So what is PR to you as a business person?
As a business person, PR to me means one-on-one relationship with your client. For example, you can book a house. You do check in usiku, umeingia kama saa 2 usiku. I must not be there. Maybe hata nimesafiri. Saizi niko hapa Nairobi. Kuna wateja wameingia leo, sijawaona. But they'll stay for a week. So if I make it back to Mombasa by Friday, I'll be there in person. Kwenda kuzungumza na wao. How were you received? Have you enjoyed our facility? What do you think we can do to improve our services? And maswali nawauliza. And even we apologize to things that we have not done.
You say sorry.
Yes. Mteja amevunja my glass.
Na unasema sorry.
Ah, haikukata. Pole sana. Unaona? I want to give you an incident. In April, there is a lady who booked our apartment for one week. Akaja na mtoto wake ambaye alikuwa ni form 3. Sorry for this story. I hope penye anasikiza atanisamehe. Na sitamtaja jina.
Ni ukweli.
So this lady alipokuwa amelipa deposit ya 2 nights, so alikuwa aongeze 5 nights. On the third night ndio nilimwendea. You see, some people, when you book, you have to pay. The moment check in, pay in full.
Yes, you have to pay.
Mimi sina hiyo haraka. I can come even after 3 days. Yeah. So when I went there, the lady was like, "Uko na swipe?" Nikamwambia yeah, akanipatia kadi. Swipe, hakuna pesa.
Insufficient funds.
Hana kitu. So she rushed to the bank.
Hana kitu.
And when she came, alikuwa analia.
Why?
Pesa hakuna. So akaita msichana wake, a form 3 girl. Kamuuliza, "It's only you and me who have access to this card. What happened?" And the girl was, "Mom, I'm sorry, niko na boyfriend, nikampatia kadi, nikamtolea pesa 70 times 3."
210.
Yes, aanzie biashara.
Oh my God.
Yes.
Kadi ya mama haina do.
Haina pesa.
Na amebook Airbnb.
Wako ndani tayari, washalala extra night ambayo haijalipwa.
And the woman was confused, sijui nifanye nini, and alikuwa anaangalia what will I do, na anataka kupiga huyu msichana. And I said, "Mom, you don't have to beat that girl.
Utamfurusha nje?
Hata ukimpiga pesa itarudi. First of all, this little girl needs counseling and I'll offer that for free." I talked to that girl as my daughter. Then nikaambia, "Mom, since you are here to spend here one week, don't worry, we maliza likizo yako." The deposit alikuwa ameniekea, I took 10,000 nikamrudishia.
Ukamrudishia?
Yes.
Why is that so?
Nikamwambia, "This is your transport back to wherever you came from." And she was like,
Na ulimwamini Robert, you believed her story?
You know, one thing you don't know is that I'm a pastor.
Okay, now I know. Now I know.
So I failed, si makosa ya mama, alikuwa ameintent kunilipa. This is like accident happen. We don't throw out people. No, we don't do that. So that one alone, she was like, "Are you serious?" And I said, "Yeah, you."
Hata mimi ningekuuliza, ehe, so unataka, what do you want at the end of the day? Because hatujazoea watu ambao wako na uzuri wa namna hiyo, Robert.
Your guess is as good as mine. That's what she thought.
And actually she's a woman.
I could come and knock. Alifikiria hivyo. But nilimpigia the last day. "Mmemaliza likizo yenu ya safirini salama. Twende tu." Nikamwambia, "You have to go." So after one month she called me. Akaniambia, "How much money do I owe you?" Kaambia, "Zile pesa tu mlikuwa mmebook nazo." Long story short, she paid like double.
Double of that amount.
Yes.
Pesa yako ikarudi.
Yes, na faida zake.
All right.
And on top of that, she has given me several referrals. Someone calls, "Nimepewa namba na mtu fulani. Nimepewa namba na mtu fulani." You can see the kind of relationship we have built because PR means one-on-one relationship with your clients.
I think, Robert, that can only happen in Mombasa. Kama ni Nairobi, toka, nimesema utoke, unaitiwa makarao security. I'm telling you, we have seen it happen actually. Because hii ni biashara, mtu anakuambia lazima uheshimu biashara yangu, kama haukujua haku unajua kwamba hauna hela, haungefika hapa.
I am also tough when I realize you are looking down at me and unapuuzilia biashara yangu. Pia nimemeet clients kama hao. There is a time we involve police. There is a time we hold your goods. Tunaangalia the situation.
Mnaangalia situation, mna analyze.
Yes. Iko legit. Na kuna vitu ukiangalia unajua huyu mtu anakuchezea. Yes.
All right. Hebu tuzungumzie kidogo, Robert, kuhusu mambo ya breaking even, eh? Because statistically sometimes I was looking, was it World Bank, eh? Ilikuwa inazungumzia biashara ndogo ndogo na ikasema kwamba huwa inachukua takriban mwaka mmoja ama miaka 2 hizo biashara ku break even na kuanza kuhesabu kitu ambacho tunaita ni faida, profit, eh? Kwamba mtu anaweza anza kujilipa bila stress and all that. Eh? Biashara ya Airbnb, as much as we are talking about the location and the PR and all that, nikiamua ni invest today, nitafuta kanyumba hapa Hurlingham ama wapi, one bedroom, two bedroom, like after how long would I expect to reap in ROI?
Wow, that question is very technical. Sababu biashara hazifanani. A very good example, ukienda Mombasa saizi uko peak. And huwa naambia watu this is the wrong time to start Airbnb business in Mombasa. Yes.
Si watu ni wengi wanakuja?
Because you will be happy. It will cost you like, you want to set up a three bedroom. If you are renting, it will cost you like 400K to start. And I want to assure you, December utarudishiwa pesa yote. Yote itarudi.
Itarudi yote.
Yes. Capital plus other things, unaweza ukajikuta uko na 800K. Na useme, "Wow, this is business."
That's double. That is good.
But mahesabu yetu sio hivyo. December it is a peak, inakuallow kuvumilia dryness ya January, February and March. So whatever we score in December, tunalipa rent ya January, February na March.
Feb.
So that whatever happens in between the months, you are sorted. Lakini kama umechukua pesa ya November, December, ukaenda ukachukua gari ya loan, now you are paying loan ya gari and then rent ita accumulate ya January na February, utafunga hiyo biashara March.
Ukameza.
And another thing you will do, kama ulifurnish hiyo nyumba, I'll come and buy those items at a loss. Utapoteza.
Juu utakuwa na dispose.
Yes. So wanaambia mtu, if you want to do this business, start in January. Vumilia. If you will fight January, February, March, April there is money.
Anza Januari.
Yes. April there is money. Then clients, it depends, as I said, with your PR. For example, mimi saizi jina langu nimelijenga. Mtu akitaja Alpha Homes Mombasa, wanajua ni mimi. So nimejenga hiyo, nimelichukulia like 2 years kujenga jina.
The way I talk to my clients, it's on another level.
Lakini wewe ni mchungaji, unajua ukiwa na ile neema tu ya kuzungumza na watu, I think you have the grace to speak to people. Maybe it makes it easier for you, Robert.
Not really. We tunaishi ulimwengu wa technology. Unajua wachungaji wako wakali. Ushaijua hivyo?
Kuna wale?
Eh, kuna wale. Wrong number. So anakwambia, "My friend, biashara yangu sio church.
Ni kweli.
You'll have to pay."
Hapa si mambo ya bure.
Hapa si mambo ya bure.
Ni ukweli.
Yeah. So it's not about being a pastor. It is building what you want to see it outruns your tenure. Tunaishi hapa for a purpose and for a mission.
All right.
I want one day to hand over my son this business ikiwa stable, more stronger than I left it. There's high chances my son won't be a pastor.
All right. Yeah, it is. But he might also be. It's in your blood.
High chances are there. So anaangalia what I do beyond pastoral duty. And huwa naambia watu, when it's business, it's business. Because hizi nyumba hatupatii watu waliokoka peke yao.
Ni ukweli.
Hapana. Kuna watu wanakuja hata wanakula bangi hapo ukiwaona. Yes. In fact, there is a time I had a client and he was paying very well. So he was still negotiating. And someone came, "Hi, Pastor Robert." And the guy was like, "You're a pastor?"
Akashtuka.
Yeah, "You're a pastor?" I said, "Yeah, I am." Then I don't know how it happened. Akashika simu and he walked away. And the business was good. It was paying three times.
He never came back?
No, he never came back.
Because he felt judged.
Nikamwona kwa jirani. We don't approach, we don't mix these things. Tunashika biashara, tufate biashara. Then God akikupatia grace ya kuwafikia hawa watu, it's through the service you lend to these people. It will give you an opportunity now even to talk to them the spiritual things. For example, wamepatwa na issue. You go there on the ground. Sometimes when they fight in those apartments, people fight.
They fight. As couples.
Even couples, friends, corporate, they disagree. So when you go there, don't take sides and don't be judgmental and don't nitawaitia polisi. Uh-uh. Sometimes you try to understand how you will penetrate and bring peace. Kabla nianze hii kazi nilikuwa agent wa manyumba.
Wa. Ulikuwa agent wa manyumba, unaambia mtu, "Nimekwambia by tarehe 5 ulipe hiyo nyumba ama utoke."
And I'm still doing that. And what propelled me to be an agent, niliishi nyumba ya agent. I was paying 750 shillings, my monthly rent.
Kwani miaka migani hiyo? Which years are those?
That was 205.
205.
Where were you? Okay.
205, sitasema sana lakini kuna vile hata sikuwa Nairobi. Yes.
So nilikuwa naishi ghetto. Agent akaja. 2 months sijalipa, that was 1500. Alinitupia vitu nje.
750 times 2, that is a 1500.
1500. Yeah, nikalala juu ya mti.
Kama ndege.
Yes.
Kwa baridi.
Maana ningepatwa chini pia na mateja. Mombasa tunaita mateja. Wangenichota.
Hii.
So I decided that I love God and I will want to be an agent.
All right.
Maana mtu akitafuta nyumba ya kukodi anauliza iko na agent, wanashtuka. So I said, can I be a different agent? So when I started this, I was like, nataka kuwa godly agent.
Mtu tofauti kabisa.
Yes. So wakati mtu anakuja kwangu, first of all naongea na landlord, namwambia if your rent is 100K, na make sure nimesource 100K, whether wamelipa hawajalipa, by date 5.
Unapatia landlord.
Nimesource Then when you take a house from us, nakwambia usign an agreement ya kusema you will pay your rent within the month. That means you have 30 days Hakuna mambo ya tarehe 5, sijui tarehe 10, no, you have 30 days to pay your rent.
To pay the 100,000.
Then kuna watu ambao wanakwama, I knock at the doors. Naingia ndani nawaambia, "Hey, you have been paying your rent vizuri. What is happening?" They'll share.
Biashara imeharibika.
Nasikia mtu anakuambia, "Oh, kuna nini?" Hata wengine wako na kesi kotini. They are going through a lot of hell. But mimi bado nalipa nani? Landlord.
Landlord, yes.
Then you talk to these people, you pray with them. God naye ni mzuri, ana come through. Huyu mtu anakuambia, "I have never seen an agent like you." Yes.
Hujaipata watu ambao wana take advantage of that? Because pia binadamu ni yule yule, they take advantage of that.
Wako. Nimekwambia, I know when you are playing me, I'll act accordingly. And I know when you're going through stress and pressure, I'll also act accordingly.
Beautiful.
Na hiyo ndio ikanisaidia kujuana na watu. Hii biashara ya AirBnB ni watu niliojuana nao nikiwa their agent. Walinisaidia kuianzisha. Haikuwa rahisi.
All right.
Yes.
Wow, saa 5 zimekatika dakika 38 ya msikilizaji, nazungumza naye Robert ambaye ni mmiliki wa Airbnbs ambazo zinaitwa Alpha Homes, kule sehemu za Mombasa, Diani, Malindi, Watamu Na Lamu.
Alpha Homes. Yes. Diani, Malindi, Watamu, Lamu.
Alright, we are coming back, msikilizaji, and of course maybe kama uko na swali lolote kuhusu mambo ya biashara, before niulize maswali yangu mengine mawili, line yetu ya simu ni ile ile 0719 012700. But before that, let's talk about kidogo mambo ya chanjo kuanzia Jumamosi tarehe 9 hadi Jumatano tarehe 13 Novemba mwaka huu. Kampeni ya chanjo ya ugonjwa wa polio itafanyika katika kaunti 9 zenye hatari kubwa ya maambukizi ya polio. Timu za afya watakuwa wakizuru nyumba hadi nyumba na maeneo ya umma wakitoa chanjo kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5, msikilizaji. Alright, eh? Now we are talking about kaunti gani? Sehemu za Busia, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Turkana, pia kaunti ya Nairobi, sub kaunti ya Juja, Kabete, Kiambaa, Kiambu Town, Kikuyu, Ruiru na Thika katika Kiambu County. So make sure kwamba kama wewe ni mzazi, make sure kwamba mtoto wako pia anapata ile chanjo ili tuweze kuwakinga dhidi ya ugonjwa wa polio. Na wale ambao tunazungumza kuhusu mambo ya kujenga maisha, msikilizaji, kujenga maisha very simple. Let's do this, eh? Very simple, unabonyeza tu star, ni kujaribu bahati, si ndio? Star 265 star 22 hash, eh? Then chagua box nambari 1 all the way to nambari 5. Kuna ile box ambayo iko na 20K, 15K, 30K, 40K, 50K, half a million, eh? Just trying your luck. Good morning. SMS nambari yangu 22277, eh? Na kabla nifungulie laini ya simu kidogo, wacha nimuulize Robert. Robert, sasa hii biashara ya Airbnb, nani ambao huwa wanatembelea hizi sehemu sana?
Yes.
Because we have to look at the demographic, eh? Is it local tourists ama ni watu ambao wanatoka katika mataifa ya nje?
That is a very important question. Airbnb ni nyumba ama ni sehemu za vacation. Na hoteli miaka mingi iliyopita tulikuwa tunategemea sana international tourists. But today, in fact COVID ilitufundisha kwamba we can still do business within our borders. Kwa hivyo kila mtu, Airbnb imerahisisha kuweza kufanya vacation, kutembeza watoto wako, familia yako, marafiki zako. Kwa mfano hizi hoteli ambazo ni kubwa, ukitaka kwenda for a vacation, especially msimu wa December, unapata one room, not one apartment, one room.
One room.
Yes, with king size bed from 20 to 40,000, even to 60,000 Per night.
Per night.
Umenipata?
Yes.
Lakini sasa ukijikuta uko na familia, maybe husband, wife and two children or three, utahitaji vyumba vinne. That means you should have 200,000 or half a million for your vacation.
Na school fees ya Januari inakungoja.
Sisi, okay, bado kuna watu wanalipa. Kuna Wakenya wana pesa.
All right.
Sisi tumekusort, tunakwambia at the same budget ya one room in a hotel, we will give you an apartment that will accommodate you and your family. So unapata kama kule ungetumia half a million, sisi umetumia less than or less than half, or even 200 or even 100, depending with the number of people.
Less than half.
But again, you'll find with us you have really enjoyed more than a hotel because we will give you a swimming pool. We will give you a very good garden where you can take your photos. You will have time to go for maybe places, beach walks.
Beach walks.
Yani tuna mambo mengi zaidi ya hoteli. And you can even invite your friends for during daytime. Wakuje, you have good time with them. You can do conferences. You can do family meetups at no extra cost. Yes.
Alright. Hebu tuzungumzie kidogo, Robert, kuhusu the state of doing business in Kenya now, na tusidanganyane, kuna vile ambavyo hamna pesa in the circulation, and I'm talking about issues because I'm in the media sector. Kuna vile tu pesa hazipo, unasikia wafanya biashara wanalia sana. I don't know about hizi biashara zenu, mmefinywa ama mko tu sawa? Thank you.
Hiyo mkono inafinya, biashara imetufinya. After the incident ya there were some killings in Airbnbs hapa Nairobi. Ilifanyika Nairobi, lakini imetuadhiri sisi sote. Wenye wako Mombasa, Naivasha, tumeathirika. Kwanza kuna enforcement ya tax, na hiyo tax, it's very high.
It's very high.
Like TRA. TRA, kila Airbnb must have a TRA. Kukata hiyo license ni 25,000 per apartment.
Per Per apartment.
Unit. Yes.
25,000.
25,000. So ukiwa na apartment kama nne, we are talking of And you're not sure if that money utapata.
That's 100,000. Yeah.
Then number two, the inflation of the dollar.
Maana watu wana book tumeziweka kwa systematic ya dola. Unapata hiyo dola wakati inashuka na inapanda pia, inatuadhiri.
Sasa iko 130, is 138?
Is 130, depends. Unaweza amka 32, 34, inachezea hapo. Then number 3, unajua wakati Mkenya hana pesa, vacation ni ngumu.
Of course.
Watu wanakuambia ni school fees tutalipa, ama ni nyumba, unakatwa tax ya kujenga nyumba. Things that were not even Kuna sha, kuna shi, kuna hii.
Kuna sha, kuna shi.
So every day you wake up, kuna vitu mpya. Na pia tunahofia kesho tunaweza tukaamka tukapata pia kwa hizo nyumba zetu kuna tax ya kuswim, tax ya kupika.
Kuswim pale kwenye maji. Yes, kuna tax bado.
Ushanunua gas, umelipa tax.
Ni ukweli.
But tunaambiwa pia kupika.
Ukikata vitunguu kuna tax ndani yake.
So actually the government, we are not pro government and we are not against government because government and people should be the same. If government could ituite, ituulize how can we harmonize this business, sababu the moment nitafunga, the government is losing.
Of course, tax collection.
The 100K they were collecting from me, hawataipata.
Ni ukweli.
So government should try kuona how can we work together with these people. Number two, when you reduce tax, you motivate other people to join business. So utakuwa na watu wengi walio katika biashara wanalipa ushuru.
So una expand your tax base.
Yes. Afadhali you tax a million people who are active in business than you tax 100 people who are active in business.
It is true.
Kwa hivyo naomba tu serikali iangalie mahali tunaweza tukaingiliana kwa pamoja ili hii kazi iweze kufanyika vizuri.
Alright. Wacha nipatie wasikilizaji fursa kidogo because we are winding up in the next like 5 minutes. Eh? Maybe kuna swali msikilizaji, hii ni biashara ambayo ungetaka kuianzisha, haujui unaanzia wapi, kuna registration, kuna licensing and all that. Eh? And pia maybe changamoto za hii biashara because I'm very sure hakuna biashara ambayo haina changamoto. Watu wanakuja pale wanaenda na remote, wanaiba vitu mbili tatu, you know all those things eh? Tunapo wind up na Robert hapa msikilizaji. Alright, SMS 22277. Wacha tuende kazi. Good morning 0719012700. Good morning.
Toto la mama.
Baba Sofi, vipi?
Niko salama, wacha niko na swali moja ama mbili.
Tafadhali.
Kitu ya kwanza, hii nyumba ya AirBnB ningependa kujua picha yake ndani vile iko, sababu
Hapo kuna kelele sana, kelele sana, tukusikii.
Haya, nimetoka hapo, umenisikia?
Waulizaje Baba Sofi?
Nasema hii ni
Pole sana. Kuna maswali lakini hatuelewani. Ningetamani tuelewane baba. Radio Maisha, good morning. Hello.
Good morning and Jogu.
Morning.
Oh, nataka kuuliza Robert, how do they handle the cases such that when a person come in the Airbnb, umekuta mtu ameua mwenzake, hiyo mambo ya killings, how do you handle that cases? Ama do they become the part and the part of that case, or what is the way forward?
Okay, sawa sawa. Robert atatueleza but I doubt whether amekumbana na hayo maswala, atatueleza in 2 minutes eh. Wacha tuangalie huyu. Radio Maisha, good morning. Hello. Radio Maisha, good morning.
Good morning.
Yes sir.
Mimi hata ni
Changamka baba, changamka.
Ni mtoto kutoka
Changamka tafadhali. Radio Maisha, good morning. Hello.
Toto la mama, nimerudi.
Uliza daddy.
Nilikuwa nauliza aje, hizi nyumba ningependa kujua picha yake ndani vile iko. Alafu kitu kingine, hizi nyumba huwa maisha inakuwaga security ikuwaga inakuwaga ni security, sababu watu wale ambayo wanatenda mambo mabaya huwa wanatumiaga hizo nyumba. Sababu ni gani?
Okay. Kenyans are very concerned na mambo ya security, Robert. Eh? We're gonna come to that. Radio Maisha, hello. Good morning.
Mtoto wa mama. Habari ya leo?
Yes, sir. Fiti.
Okay, mimi naitwa Bernard Silva.
Yes.
Sasa habari mgeni.
Salama sana, shukran.
Sasa
Daddy, umeenda wapi? Hello. Alright, ni kama ametoweka pale network, Robert. Eh?
Yes.
We can handle those two.
Security is very much concerned and it's very important. Maisha ya mtu hayawezi lipwa na kitu chochote. Na kuna watu wanafanya hii biashara kwa utepetevu mwingi sana. Unapobook nyumba na mimi, nazungumzia mimi, Alpha Homes, either online ama umenipigia simu.
Wakati unanipigia simu kwanza, there is that conduct nishaipata. Then unapobook nyumba, naweza ni vile nitapeana namba yangu. Unanipatia details, majina yako kamili, namba ya kitambulisho, unataka kuingia lini. Siku ya kuingia kuna mtu atakucheck in. Utafika kama uko na, utatueleza mko watu wangapi. We will take your details. Then kuna mtu atafanyia house orientation. Hapa kuna visu, hapa kuna sufuria, kila kitu utafanyiwa. Ili ukiharibu utakilipa. Then after that Yes, that one it's obvious.
Ukiharibu utalipa.
So ukiharibu utalipa, then ukishaonyeshwa nyumba, from that, whatever happens inside the house, we are not answerable.
Oh.
Yes, we are not.
Whatever happens huko ndani, umeleta watu wangapi, wamekufanyia vitu.
Mimi nikisha, nyumba yangu iko na capacity ya one person, two, up to eight sharing. Kwa hivyo mkishafika mmesign kila kitu, kuna document tunasign na nyinyi ya kuwa mkiharibu kitu mnalipa, nini nini nini, mambo kama hayo. So tunapotoka sisi tunawaambia every morning at 10 our housekeepers will be coming. Make sure the house is clean, kubadilisha beddings na kila kitu. So if anything happens inside the house, nitasaidia polisi kuwashika nyinyi.
Wah!
Yes.
Juu ni biashara yako.
Ni biashara yangu hii. Taambia niliwa check in, walisign hii document, walinilipa, tukamalizana. But again, kuna the purpose of your vacation. Tunaichukua, mbona umekuja? Kuna wenye wako kwa biashara, kuna wenye wamekuja tu vacation na family. So huwezi control mtu chenye anafanya behind the closed doors.
Na ni watu wazima, wana kitambulisho.
Yes. About security, from the gate kuna maaskari wanne. The perimeter wall iko, electric wall iko, alafu kuna patrols every after few minutes. Au maaskari wanatembea ndani ya hizo ya ndani ya, not ndani ya apartment, but katika compound.
We?
Maaskari wanatembea. Alafu milango zetu ziko na password. So ukiingia wewe ndio tunapatia password peke yako. Kwa hivyo tuko na CCTVs, sio ndani ya nyumba lakini nje. Huwezi wekea mtu ndani ya nyumba CCTV. Hata akionja chakula unamwangalia.
Ni infringing of privacy.
Yes. So kuna CCTV za kuangalia who is getting inside the house and who is getting outside. Then kuna check. Gari tuna check, vitu zetu tuna check ukitoka to make sure everything is okay. So far I've been there for 3 years. We have never received any bad incident. Ile kubwa ni watu tu wamefight, wamekosana kama kawaida. Na utaakili hata kwako nyumbani bibi na bwana upigana.
Ni ukweli.
Yes.
Hata kwa nyumba wanapigana.
Hata kwa nyumba, hata kwa gari.
Sembuse kwa AirBnB.
Hata kwa gari.
Robert, I think we can follow you on social media. That is better. We can follow you on social media. And kwa mtu ambaye angetaka kuwa na maswali kuhusu biashara, because basically the reason why you're here ni uweze kutupanua mawazo kuhusu biashara ya AirBnB. Maybe mtu anaweza taka kuanza na one bedroom, lakini wewe ni kama ulianza na four bedroom kwenda juu. Yeah, but you can start with one bedroom, two bedroom.
Studio.
Okay, you can start small.
You can start small. First of all, make sure the place is clean. Security is good. The house in good condition. Number two, make sure ni mahali pako open. Access iko sawa. Alafu number three, hakikisha kuna maji safi.
Kuna maji.
Yes. Enough water.
Na kuna umeme pia.
Running water. Stima ni obvious.
It's not obvious. Kuna place ni generator.
Nani ataenda AirBnb yenye haina stima? And then once you've done that, make sure you have the at least the starting documents from the government, register na government. Then marketing is very important. Yes.
Marketing, social media, word of mouth.
Social media plays a very big role. Very big role. Hizi status, TikTok, nini, zina market nyumba vizuri.
Awesome.
Then word of mouth, kana customer vizuri. Some of these customers, they can come to test you. They are rude, but they are loaded.
It is true.
So respond to them nicely and things will be good.
Thank you so much, Robert. Asante sana. So we can follow you there at Alpha Homes, eh?
Yes.
And somebody wants your number, they can just DM me.
I want to can I give it out? On social media maybe?
Sawa on social media.
My Facebook account is Robert Manly. Just go to Robert Manly. Utanipata kwa Facebook. Also Facebook you have Alfajiri Agencies or Alpha Homes. On TikTok we have Alpha Homes. On WhatsApp, I'll give you WhatsApp number 0731 58 99 72.
All right.
0731 58 99 72 is our WhatsApp number. You can book with us, and also we do consultations. You can consult. Kuna wizi wingi katika hii biashara.
All right.
Watu wanaibia wenzao.
Asante.
So you pay money to somebody, you think umebook, ukienda umeporwa.
Asante Robert. Thank you so much. Tuko mbele pamoja na safari njema.
Asante sana.
All right.